Niko na Stamina. Leo tunapiga story mbili tatu kuhusiana na project yake ya Machozi. Ulituahidi kwamba unatoa project yako wewe mwenyewe ya Rostam na ya Roma. Vipi, umefikia wapi? Kwa sababu tayari tumeshaona project yako ya Rostam na ya Roma ni vipi?
Project yangu mimi tayari kama nilivyo promise, tayari ilitoka audio siku kama 5 nyuma. Sasa hivi leo imetoka video. Kwa hiyo anayekuja sasa hivi kiukweli ni Bwana Roma. Mimi nikiwa kama msemaji kikundi, anayekuja ni Bwana Roma. Najua watu wamemiss sana, project zake zimekamilika. Anakuja na audio, anakuja na album. Akitoka Roma wanakuja Bwana Rostam. Wanakuja Rostam na wenyewe wanafanya balaa lao, then tunaacha pana hang za Roma akiamua kuendelea, mimi nikiamua kuendelea, lakini Rostam this year tumepanga iwe back to back kwa sababu mwaka ujao tujatoa project na kama 2 years hivi tujatoa project. Kwa hiyo tulikuwa chimbo tunajipanga kwa sababu tulikuwa tutaki tukija tuje na ngoma moja eti miaka miwili afu tuje na ngoma moja. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga kwa sababu ya kuja kuleta mzigo wa kutosha.
Machozi tayari imeshatoka na video tayari imeshatoka. Na mwaka jana ulikuwa unatoa ngoma kwa series, au sio bwana? Mfumo wako ni series pale kati. So this time round mfumo upoje wa Machozi? Unaendelea na series as in hadithi tena unatupatia au inakuwaje?
No, sasa hivi ile series ilikuwa imeisha. Love Bite series ilikuwa ni kitu ambacho kimeanza mpaka kimeisha. Sasa hivi sipo kwenye mfumo wa series. Na hata umeona watu wengi nimetoa Machozi wana relate na mambo ya ndoa yangu nini. Hamna, havihusiki na chochote. Mimi hii kazi nimetoa hii kazi kama msanii. Yaani kama fanani basi nimeimbia hadhira. Haihusiki na story yangu yoyote wala kina chochote kinachonihusu. Kwa hiyo ni mpangilio tu mwingine sasa hivi nakuja nao wa ngoma zingine zingine, wala haihusishani kabisa na ngoma zinazofuatana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hii imetoka Machozi inakuja ikahusu mambo ya bata, inakuja ikahusu sijui nini, yani sio tena mtindo wa series.
Okay. Mnapofanya kazi kama Rostam, mnapotoa ngoma wawili, pale mnagawanya vipi hela zenu? Pale mnapanga vipi mipango yenu? Maana yule mwingine yuko kule nje, wewe uko hapa, maisha yanaendelea.
Ni mipango. Yaani umeona siku hizi dunia imekuwa kijiji sana. Siku hizi huwezi amini. Uzuri wake Roma naye ana studio kule sasa hivi. Kwa hiyo ana rekodi, kama kuna project ana rekodi, anatuma files, tunafanya mixing na mastering, au kama tunataka tufanye kitu ambacho cha pamoja, tunaweka muda sahihi wa kurekodi kwamba bwana saa 4 ikifika usiku tunaangalia masaa, mpishano wa masaa ya kule na huku. Yeye anasema muda gani yuko free, basi muda huo mimi nakuwa niko hewani. Siku hizi kuna video calls, tunapiga video call inakuwa hapo hewani. Yaani sisi tunaweza kaweka video call pale masaa 24. Yaani mchawi bando tu. Umeona tunafanya kazi vizuri. Mimi sioni utofauti wowote wowote, na distribution za hela ziko wazi. Sisi accounts zetu zina, yani usione kwa mfano mimi na nyimbo kama labda Asiwazi ipo kwenye account ya Roma, haipo kwenye account yangu, lakini hela yake mimi nakula. Yaani hela ya nyimbo yangu mimi nakula kama kawaida. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani sisi tuna mipaka yetu ya kazi na tuna means zetu za upataji wa hela kwenye kazi zetu. Kwa hiyo hata hatuingiliani na kila kitu kiko sawa tu.
Mmeandikishana mkataba wewe na Rostam mama, mnaenda kishikaji ndugu?
Sisi ni ndugu, hatuna yani kuandikisha mkataba ni kutoaminiana. Kwa sisi hatujafika huko by the way. Sisi ni ndugu, tunaaminiana kwenye uaminifu wa kawaida. Kwa hiyo tunaona hatuna haja kuandikishana makaratasi manini, wakati hichi kitu tulikianzisha kwa kutumia theory tu, kwa mfumo wa maneno tukaanzisha. Sasa kwa nini tuanze kuingia? Ukishaingia kwenye makaratasi make hatuaminiani. Roma ananiamini mimi, hata hela ya YouTube sijui ya wapi ya wapi ya si kila sehemu. Oya bwana, mzigo ba utampitishia Ivan basi pale fresh fresh. Yaani ni unyama tu.